All of them to completion. Ndio wamama mboga wale tuliwaambia bottom up waweze kupigia biashara kwa hizo soko. Your Excellency, tena mimi nimetembea hii Kiambu pale kwetu Thika kama wajumbe, tulikuja kule State House tukakuambia ya kwamba ile uwanja wetu wa Thika Stadium ulijulikana kwa miaka mingi sana ya kwamba siasa yote inapikiwa pale Thika, na ungeangalia hiyo stadium ikuwa kwa hali mzuri. Tunataka kukushukuru siku ya leo kwa sababu umetupatia capacity ya 10,000 seating. Hiyo ni maendeleo ile tunasema tugokira rĩngĩ tene tũgũthure, tugokira rĩngĩ tene tũgũthure, kwa sababu watu wa Thika wameona hizo barabara. Mimi kabla niketi, Your Excellency, nimekuambia nimetembea hii Kiambu, pahali ambapo kuna sasa shida kubwa sana ni pahali panaitwa Matangine Road ya kuenda pale Kimbo. Tafadhali tupatie hiyo barabara, na ingine inaitwa Ndarugu Nyashava Road. Tunakushukuru siku ya leo, Your Excellency, kwa sababu wakati ulikuwa umekuja pale panaitwa Gatundu North, ulitupatia barabara ya kule Githunguri ambayo inaitwa Karia, ilikuwa inasumbua watu sana. Tunataka kuambia asante, contractor ndio anaenda kuingia next week. Asante sana, Your Excellency. Your Excellency, nikiwa hapa JCM iko mbele ya Ngai, sisi hatutachoka kupatia bishop chakula ya kuangalia wakongwe. Tutaendelea kuangalia ikũmbĩ rĩa Ngai, tũtiĩnoga kũheana ikũmbĩ rĩa Ngai irio. Bishop witũ, nilikuambia Sunday nikiwa hapa, wanjĩrire hapa kwa hii madhabahu ũũ nĩ tĩri mũnoru na mũndũ wothe arũgama haha nĩ arathimagwo tĩri-inĩ mũnoru. Na tena ukasema siku ya leo ukihubiri, King'ara alitaja kidogo ya kwamba kila mtu na maono yake, na mtu asiambiwe sio maono yake. Rais William Ruto asingekuwa tangatanga, angekuwa rais wa Kenya. Na mimi Mama Alice Wambui Ng'ang'a, Mama Simba, nitaenda kila kona ya Kiambu County nikitafuta kiti cha gavana, na Mwenyezi Mungu ambariki. Asante sana.
Asante Mama Alice Ng'ang'a. Haya, tuwe watulivu.